Bildin Waliaula kwa taarifa hiyo. Na mashirika ya kiraia yamekosoa hatua ya serikali ya kununua tena Eurobond nyingine kwa kiwango cha juu cha riba cha asilimia 10.7. Mashirika hayo chini ya Okoa Uchumi yametaka kutathminiwa kwa kina uamuzi wa serikali wa kutoa Eurobond ya dola bilioni 1.5 kununua sehemu ya malipo ya Eurobond ya bilioni 2 yanayotarajiwa Juni mwaka 2024. Mwanahabari Catherine Oise na taarifa hii.
Akizungumza na wanahabari, Diana Gichengo, mratibu wa taasisi ya uwajibikaji kwa jamii, amesema kuwa uamuzi wa Rais William Ruto umewaweka Wakenya katika njia panda, kwani gharama ya maisha itazidi kupanda.
With Kenya's debt to GDP ratio at 70% and the country struggling to meet its revenue target to avoid defaulting on the current Eurobond payout due in June 24, 2024, the move to issue a new Eurobond appears to be a short-term fix to a more profound economic challenge.
Shem Joshua, kiongozi mkuu wa sera ya kusimamia madeni katika shirika la Afrodad, amekashifu hatua hiyo kwa kuwa haileti suluhu kwa taifa bali linazidi kukandamiza Mkenya wa kawaida.
The ongoing debt acquisition trend put Kenya on a dangerous path to a destruction, especially due to the continued disregard for the need for debt to have intergenerational equity as per our constitution.
Wamelitaka bunge kuwapa wananchi ripoti namna fedha zinavyotumika.
We reiterate that we are a country that is governed by the rule of law, and we expect strict adherence to the law, including public finance management and management of public debt.
Haya yamejiri siku tatu tu baada ya Rais William Ruto kuhakikishia Wakenya kuwa mabadiliko hayo yameiondoa Kenya kutoka kwenye dhiki ya madeni.
And what we have done with the management of the debt situation in the country has done a couple of things. Enhanced liquidity in the market, and we are now going to see an easing of interest rates and less appetite by the government to borrow domestic.
Oise Catherine, KTN News, Nairobi.
Waziri wa Jinsia, Tamaduni na Turathi Aisha Jumwa ametangaza